Kila pumzi ya kwanza ya mtoto ni zawadi, lakini siku za kwanza za kuzaliwa kwa mtoto ni furaha, na si furaha peke yake, bali ni upendo unatakiwa utolewe kwa mtoto, upendo usiokuwa na masharti na uangalifu wa hali ya juu sana kuhakikisha huyo mtoto mchanga aliyekuja duniani kwa mara ya kwanza anatambuliwa, anapendwa na anapewa mahitaji sahihi kabisa ya mtoto mchanga ambayo ni maziwa ya mama, kugusana na mtoto, yani ile skin to skin contact, kumsemesha mtoto na kumsaidia mtoto katika kilio chake. Karibu katika Moyo wa Malezi, mahali ambapo tunatambua uwepo wa watoto wachanga na jinsi ya kuweza kuwasaidia katika makuzi yao sahihi. Leo katika Moyo wa Malezi tunaenda kuzungumzia mambo matano ambayo yatamsaidia sana mzazi mpya kwa mtoto mchanga ambaye ndiye amezaliwa tu kwa mara ya kwanza. Umempokea mtoto wako mchanga hivyo, unatakiwa kufanya nini? Mimi ninaitwa Muhere Madam. Kama bado haujasubscribe kwenye chaneli yetu ya Moyo wa Malezi, karibu ufanye hivyo sasa hivi, kwa sababu tunashirikiana kukuletea maarifa sahihi kabisa kwa ajili ya watoto wako, kwa ajili ya familia yako, kwa ajili ya jamii nzima. Hii video ni maalum sana kwa mzazi, kwa mlezi na kwa jamii ambayo inagusa maisha ya watoto wachanga. Karibu twende tukaanze pamoja hatua kwa hatua. Hoja ya kwanza ni udhibiti wa joto la mwili wa mtoto. Utafiti kutoka The Lancet Neonatal Health Series wa mwaka 2022 umeonyesha kwamba mzazi pindi tu unapomzaa mtoto wako, yani umejifungua mtoto wako kwa mara ya kwanza, umeshapewa mtoto wako, hakikisha unadhibiti joto la mwili wa mtoto kwa kumchunguza, kumwangalia, unamweka hapa kwenye kifua chako, ambayo hiyo pia tunaita ni skin contact, ambayo ni kangaroo care. Unamweka mtoto wako kwenye kifua hapa, unakuwa unaangalia sasa joto lake wakati unamnyonyesha, umemnyonyesha pia, umemaliza kumnyonyesha, unamweka hapa kifuani, unaangalia je, joto lake ni nzuri. Hiyo hiyo skin to skin contact kati ya wewe mzazi ambaye umempata mtoto kwa mara ya kwanza inaleta uhusiano mkubwa sana kati yako wewe na mtoto. Hiyo ni zaidi ya upendo, utafiti umeonyesha ni zaidi ya upendo unaoweza kumpa mtoto wako. Mweke hapa kifuani, hakikisha unaangalia je, joto lake la mwili liko sawa. Kwa hiyo katika kudhibiti joto la mwili utakuwa unagusana na mtoto wako. Kama alikuwa ni wakati wa baridi, basi mtoto pia atapata joto kutoka kwako wewe ambaye ndiye mama yake. Hakikisha unafanya hivyo bila kuacha. Hoja ya pili ni usafi wa ngozi na kitovu cha mtoto na mazingira yake anayokuwa mtoto anatumia. Utafiti kutoka WHO wa mwaka 2023 umeonyesha kwamba wazazi wanaochukua tahadhari ya kuwasafisha watoto wao kwenye kitovu pale wanapokuwa sasa watoto wanaendelea na mtoto mchanga ana siku zake zile ambapo bado kitovu hakijakatika. Mzazi hakikisha unamsafisha mtoto wako vizuri sana kwa maji safi na salama na sabuni nzuri, unasafisha kwenye kitovu cha mtoto. Imesaidia sana kuzuia maambukizi kwenye kitovu cha mtoto. Mara nyingi unakuta watoto wengine wanapata maambukizi kwenye kitovu na kujikuta mtoto anaanza kuumwa tena, ni mtoto mchanga, kitovu hakijakatika, umeanza tena kwenda hospitali kwa sababu mzazi anakuwa hajazingatia usafi wa kitovu cha mtoto na mazingira yake ambayo mtoto anakaa. Hakikisha mzazi unakuwa msafi, unamsafisha mtoto wako kwenye kitovu chake, unamsafisha kwa maji safi na sabuni. Wakati ule unamsafisha, hakikisha unamsemesha. Nasisitiza msemeshe mtoto, usifanye kibubububu tu. Hiyo inamsaidia sana mtoto katika ukuaji wake na afya yake kwa ujumla. Hoja namba 3 ni kumwangalia mtoto kwa makini. Dalili za hatari kwa mtoto zisitazamwe kimya kimya tu. Utafiti kutoka WHO ambayo ni Neonatal Danger Signs Handbook wameonyesha kwamba mtoto mchanga wakati mwingine dalili zake zinaweza zikaonekana ambazo unaweza usizitambue haraka. Kwa mfano, unaona mtoto anakataa kunyonya. Mtoto analia tu mara kwa mara. Mtoto analala kupita kiasi, yaani sio yale masaa ya mtoto ambayo anashauriwa kulala. Mtoto analala kupita kiasi, yani ana usingizi wa moja kwa moja. Ukimlaza umemlaza, haamki wala hatikisiki. Hizo ni dalili za hatari sana. Mzazi, ni heri kuuliza na ukapewa ushauri wa kawaida kuliko kunyamaza na mtoto akapata hatari. Na pia ukiona dalili hizo, mtoto hataki kunyonya, mtoto analia, mtoto analala kupita kiasi, hakikisha unawaona wataalamu wa afya, wa madaktari wa watoto. Hakikisha wanakushaurisha, unawaeleza mtoto wangu ana dalili hizi na hizi. Mbona hizi sio dalili za kawaida? Usiku halali analia tu. Mtoto wangu hataki kunyonya. Hizo sio dalili nzuri. Muone daktari wa watoto na atakupa ushauri. Utamsaidia mtoto wako katika ukuaji wake ambao mtoto atakuwa katika hali ya salama. Hoja namba 4 ni kujenga muunganiko wa hisia ambao hii tunasema ni bonding attachment. Ushauri kutoka Bowlby's Attachment Theory unaonyesha kwamba watoto wachanga ambao wanakuwa wana muunganiko na wazazi wao, mtoto anamtambua mama yake au mzazi wake kwa kusikia harufu yake, kwa kumgusa, kwa kumsemesha. Hiyo inamsaidia sana mtoto kujenga ufahamu wake wa utambuzi. Hivyo mzazi, hakikisha unamsemesha mtoto wako, unazungumza naye. Hata kama hasikii, wewe mwambie tu, msemeshe, mzungumzishe, ongea na mtoto wako. Hiyo inamsaidia sana kumjenga mtoto kiakili na kumuondolea mtoto stress pindi anapokuwa anakuwa. Hakikisha unamsaidia mtoto wako, unamsemesha, unamgusa, unacheka naye, muimbie hata nyimbo. Hakikisha mtoto wako unakuwa karibu naye, anaweza kutambua tofauti ya kwamba huyu ni mzazi wangu na huyu ni mtu tu mwingine ambaye amenibeba sasa hivi. Hoja namba 5 ni utunzaji wa ngozi, masikio na macho ya mtoto. Utafiti kutoka WHO, huu ni ushahidi wa kisayansi, unasisitiza kwamba mtoto mchanga asiwekewe dawa yoyote machoni bila kushauriwa na daktari. Na ngozi ya mtoto isafishwe kwa makini, kwa sababu ngozi ya mtoto wa mchanga inakuwa ni laini sana. Kwa hiyo mtoto mchanga anapokuwa anaoshwa, muoshe taratibu, usimuoshe kwa kumsugua kwa madodoki au kwa kutumia nguvu, hapana. Muoshe vizuri kwa utaratibu. Na zile diapers ambazo zinatumika kwa mtoto zibadilishwe mara kwa mara. Mtoto anapokuwa amekojoa, anapokuwa amejisaidia, ili kuzuia ngozi ya mtoto kuathirika na kuchubuka. Hakikisha mahali anapolala ni salama, nguo zake zinabadilishwa kwa wakati, anapokuwa amekojoa pia zile pampers anazokuwa ametumia mtoto zibadilishwe kwa wakati. Macho ya mtoto pia yachunguzwe. Angalia macho ya mtoto kama yana rangi ya kijani au rangi ya njano. Hizo sio rangi nzuri. Muone daktari wa watoto aweze kukuambia hizo dalili maana yake ni nini. Siku za mwanzo za maisha ya mtoto au za kuzaliwa si tu mwanzo wa maisha ya mtoto, ila ni mwanzo wa msingi, ni mwanzo wa upendo, ni mwanzo wa maisha ya mtoto katika ukuaji wake. Tunaposema moyo wa malezi, tunamaanisha moyo wa kila mzazi katika malezi ya mtoto mchanga. Hakikisha mtoto mchanga analelewa kwa moyo wa upendo, kwa moyo wa huruma. Sisi Moyo wa Malezi tunahakikisha, tunaposema moyo wa malezi, tunawapenda watoto, tunataka watoto wote wachanga wanaozaliwa wakue katika kuhakikisha kwamba wanakuwa bila kupoteza maisha. Tunawajali watoto wachanga tukiamini kwamba watoto ndio taifa na ndio nguvu kazi ya kesho. Asante kwa kutazama Moyo wa Malezi. Usisite kushare kwa wazazi wengine ili nao pia waweze kupata hiki ambacho umekipata siku ya leo. Bila shaka umejifunza kitu kipya siku ya leo. Kama umejifunza kitu kipya basi usiache kusubscribe, usiache kushare na pia tupe komenti yako hapo chini ukituambia ni jambo gani jema ambalo umejifunza na ambalo unaenda kulitekeleza kama mzazi mpya au mzazi ambaye unalea watoto. Tukutane tena kwenye video nyingine inayofuata. Asante, karibu sana na tunapenda uwepo wako katika Moyo wa Malezi.